Karibu Busanji TV, Mungu kwanza, kwanza, kwanza. Karibu Busanji TV, Mungu kwanza, kwanza.
Acha kulia, futa machozi, inuka uende. Safari hii
Karibu Busanji TV, Mungu kwanza, kwanza.
acha kulia, futa machozi, inuka uende.
Nasikia kuitwa na sauti yako, nikasafishwe kwa damu ya msalabani. Nimesogea mtini pako, nisafishwe kwa damu ya msalabani.
Nimesogea,
Nimesogea
nimesogea Yesu,
mtini pako, nisafishwe kwa damu ya msalabani.
nisafishwe Baba. Beti la tano,
Huishuhudia mioyo ya imani ya
huishuhudia zipata ahadi,
wakimuamini.
huishuhudia, huishuhudia
Huishuhudia mioyo ya imani ya
mioyo ya imani ya kuzipata ahadi, ya
kuzipata ahadi wakimuamini.
huishuhudia. Anavyofikiria Yesu jinsi ambavyo alipigwa akachomwa mkuki, jinsi ambavyo makovu katika mwili wake. Ni nani mwingine anayeweza kuondoa uovu tulionao mbele za Bwana kama sio msalaba?
Nisafishe kwa damu.
Rais hawezi akatupunguzia maumivu, mkuu wa mkoa hawezi akatuondolea maumivu. Nimesogea. Baba yako hawezi akakuondolea maumivu ndani ya moyo wako. Mchungaji wako hawezi, mchungaji wako hawezi akaondoa maumivu ulio nayo. Nchi inapoingia kwenye mambo makubwa mazito yenye kushangaza na kusikitisha, ni nani anaweza kaokoa nchi kama sio Yesu? Na kama sio msalaba, nani leo angesimama kwa ujasiri?
Safishe kwa damu ya msalaba.
Mateso aliyopata Yesu makubwa mno. Nimesogea. Yupo Yesu amelala kaburini. Mji wa Yerusalemu umenyamaza kimya. Wanafunzi hawajui itakuwaje, hawajui ni nani atawatetea. Wanatafuta kila kona wakamatwe, hawajui ni nani atakayewatetea, nani atakayetetea maisha ulionayo magumu.
Nimesogea
Nimesogea.
mtini pako, nisafishe kwa damu ya msalabani.
Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu mchapie Yesu makofi kwa zawadi aliyotupatia ya kufa msalabani. Mchapie tena makofi. Kama unatambua hiyo thamani, hebu ongeza makofi kwa Yesu. Haleluya. Barikiwe. Keti hapo ulipo. Dunia unayoiona leo ipo, inaendelea kuwepo ni kwa sababu ya kazi ya msalaba. Na sio lazima watu wote wamwamini Yesu unayemwamini wewe. Hata wakiacha haiondoi dhana ya kwamba Yesu alikufa msalabani. Na hakuna ambapo hata Yesu anamlazimisha kila mmoja muamini. Ameweka uhuru kwa kila mmoja atakayeona thamani ya kwamba kuna Yesu anayehubiriwa atamwamini. Na ndio maana tunaagizwa kwenda ulimwenguni kote kuhubiri Injili. Si kwamba lazima waokoke, bali ifanyike kuwa ni ushuhuda ya kwamba walisikia. Na kwa sababu hiyo sisi twatambua ya kwamba tutalipwa tunachokifanya, na malipo yetu yanaanzia duniani. Jambo la kwanza ambalo tunalipwa tukiwa duniani, heshima. Ndio maana ukaimba waimbaji hapo, wameimba wimbo mmoja, wanasema wewe ni wa thamani sana, maana umeheshimiwa mno na Yesu, kwa sababu ya kusikia habari zinahubiriwa ya kwamba kuna Yesu ambaye alikufa msalabani, na ulipozisikia hizi habari ukachukua hatua ya kumwamini. Na unaweza ukajiuliza, kwa nini ni wewe? Kwani wako watu wangapi kwenye ukoo wenu ambao yamkini wengine ni ndugu zako, na yamkini wengine ni wazazi wako, na yamkini wengine ni watoto wako, wamezisikia habari za Yesu lakini wakaona upuzi, ujinga, hakuna lolote. Ni wangapi? Why you? Kwa nini ni wewe? Kwa nini ni mimi? Kwa nini hatuna mambo ya kufanya? Tungeachana na habari za Yesu, mama mchungaji, tukaendelea na mambo yetu. Kwa nini tunaendelea kujitabisha? Ni kwa sababu tumetambua thamani ya msalaba. Haleluya. Mungu akubariki sana hapo ulipo. Mungu akubariki sana. Ndio maana kuna haja ya kutafakari maisha yako kila siku. Je, matendo yako yamemsadiki Yesu Kristo au bado unatembea katika njia za kwenu? Mtu mmoja akaambiwa, toka katika nchi ya kwenu, toka kwa watu wa kwenu. Mara yake Mungu anapomtafuta mtu, anapomkubali, anachokitafuta Yesu, ujitenge na mambo ya kwenu. Umezaliwa kwenye ukoo wa watu wa pagani, wewe umemwamini Yesu, jitenge na mambo ya kifamilia. Na ndipo unaweza kumwona wa Ibrahimu alipoambiwa toka katika nchi ya kwenu, toka kwa wazazi wa kwenu, wazazi wako, kwa watu wa kwenu, maana alijua kuna mila na desturi na miungu inayoabudiwa kwa watu wa Ibrahimu. Mungu akamwambia toka, na Ibrahimu akaisikia. Maana yake Mungu akatamani kutengeneza mtu atakayemwabudu na kumsujudia yeye. Haijalishi umejenga nyumba, hata kama unaishi kwenye mti. Na ndio maana unaweza kaelewa kuna wasomi maprofesa, lakini habari za Yesu kwao ni upuzi. Na kuna watu hawajui kusoma na kuandika, lakini habari za Yesu kwao ni nguvu ya Mungu. Unaweza ukajiona mimi naishi Nyasato, ukaona ni kama vile hapafai, mazingira hayaridhishi, halafu ukajikuta habari za Yesu hazifai. Kuna mtu anaishi Habari za Yesu kwake hazina thamani. Nguvu ya msalaba, ujumbe wetu ambao tunaendelea kutembea nao tangu jana, nguvu ya msalaba. Unautazamaje msalaba? Unapofikiria msalaba unaona kuna nini ndani yake? Au unatazama unaona alama ya kujumlisha? Nguvu ya msalaba. Msalaba una nguvu gani katika maisha yako? Hesabiwa haki, na tunahesabiwa haki kupitia imani yetu tunapoamini. Unaniuliza unajuaje? Kaitazame Warumi sura ya 5 mstari wa kwanza. Baba inasemaje? Umefika hapo mchungaji? Nguvu ya msalaba. Jambo la kwanza tumelianza jana, inatusababisha sisi kuhesabiwa haki. Haki yetu iliyokuwa imepotea kupitia msalaba tunapata kuhesabiwa haki. Na jambo hili lilifanyika mara moja tu na lilikwisha fanyika. Na hapo ndipo panatofautisha kati ya maisha ya kale ambapo mifugo, kondoo, njiwa na mbuzi, lakini bado haikuondoa maumivu kwa mwanadamu, bado haikusafisha uovu wa mwanadamu hadi pale alipoingia mwanaume wa wanaume mara moja tu. Nguvu ya msalaba, nguvu ya msalaba, the power of cross. Mchungaji anasemaje?
Warumi sura ya 5.
Mstari wa kwanza.
Basi kama tukisha kuhesabiwa haki tokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Yes. Na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya nani?
Na Bwana wetu
Tukishahesabiwa haki itokayo na nini?
imani.
Imani. Maana yake ni kusadiki, kukubali ya kwamba mwanaume alikufa msalabani. Tunahesabiwa haki. Isaya akaendelea kupiga kelele kwa watu hawa, lakini hawawezi kumwelewa na hawakuweza kumwelewa. Siku moja mpaka Mungu akakasirika akamwambia Isaya, naona hawa watu hawanielewi. Sasa Isaya, hebu vua nguo uhubiri ukiwa uchi. Ndani ya miaka 3 Isaya yuko uchi. Unaniuliza unajuaje? Mchungaji, hebu soma Isaya 20 kuanzia mstari wa kwanza. Uone jinsi ambavyo Mungu ana hasira, tena anakasirika anapoona watu hawataki kuelewa ukweli, wamefuata mambo ya dunia ambayo yanapita, hawataki kumwelewa Yesu kabisa kabisa. Na wengine Yesu anamfananisha ni kama vile na mtu fulani. Oh, eti Yesu naye ni kama tu nani nani. Wewe Yesu wa wapi huyo? Mchungaji anasemaje?
Katika mwaka ule jemadari yule alipofika Ashdodi, alipotumwa na Sargoni mfalme wa Ashuru, naye alipigana na Ashdodi akautwaa.
Yes.
Wakati huo Bwana alinena kwa kinywa cha Isaya mwana wa Amozi akisema, haya, uvue nguo ya magunia viunoni mwako na viatu vyako miguuni mwako. Naye akafanya hivyo, akaenda uchi, miguu yake haina viatu. Bwana akasema, kama vile mtumishi wangu Isaya anavyokwenda uchi, hana viatu, awe ishara na ajabu kwa muda wa miaka 3 juu ya Misri na juu ya Kushi. Vivyo hivyo mfalme wa Ashuru atawachukua uchi wafungwa wa Misri na watu wa Kushi waliohamishwa, watoto kwa wazee, hawana viatu.
Hata ukiisha hapo mzee wangu, mataifa yamegeukia miungu mingine. Israeli ilikuwa imegeukia kuabudu miungu ya Misri. Sasa Mungu anajaribu kuambia watu waelewe, hawaelewi. Isaya anamwambia, Mungu anamwambia Isaya, hebu sasa hawataki kunielewa, maana najua mataifa wanayoyategemea kuna siku moja yataangushwa, kuna siku moja yataingia katika mateka. Nikwambie jambo moja mpendwa, kuna mtu amemwamini Yesu Kristo, lakini bado maisha yako kwenye familia yako unategemea waganga wa kienyeji. Jinga. Wangekuwa waganga wa kitaalamu, waganga wa kienyeji. Umemwamini Yesu Kristo, aliyo mgosi wako toire makala gake. Lazima Wakristo wenzangu, lazima tuambizane ukweli. Kama umeamua kumwamini Yesu Kristo, umeamua kumwamini Yesu Kristo, unategemea watu wengine msaada kwa nini? Basunya, lakini bado hawamwelekei Mungu wao, wanatafuta habari kwa waganga. Israeli imeshindwa kumfuata Mungu aliye naye, wanaanza kwenda kuuliza habari kwa waganga. Misri ilikuwa na miungu isiyomtambua Mungu, walikuwa wanaabudu mamiungu mengine. Taifa hili, Isaya mwisho anaambiwa fua nguo na sura miendala.
Karibu Busanji TV, Mungu kwanza.
Acha kulia, futa machozi, inuka uende. Safari
Karibu Busanji TV, Mungu kwanza.